683 80 29 66. Tuandikie pia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube ambako nimewaona mkiwa wengi kweli kweli mkiendelea kutuandikia maoni yenu humo, na mimi nashukuru kweli kweli kwa wale ambao mnatufuatilia kupitia hapo. Asanteni kwa maoni yenu, lakini pia nikukumbushe kwamba tunapatikana pia live kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Unaweza kwenda kule pia ukaandika maoni yako na fikra zako pia mitazamo. Tulikuwa tunazungumza miaka 4 ya Rais Samia Suluhu Hassan tangu alipoingia madarakani kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Machi 19 miaka 4 iliyopita. Sasa tupo hapa na mzee wetu Atiki, lakini pia Godfrey Mchungu yuko hapa. Mzee Atiki, moja kati ya changamoto ambayo kila siku itatajwa ni vijana na ajira. Hata uchaguzi ujao najua kwenye kampeni moja kati ya ajenda pia itazungumzwa ni hiyo.
Itakuwa ni moja ya ajenda.
Ili chama kieleweke kwenye jamii lazima kiwaambie vijana kwamba nakwenda kumaliza changamoto ya ajira. Hatutarajia tokee rais aseme nimekuja leo nimeleta suluhisho la ajira, ajira zimepatikana kwa wingi. Hatufikiri hivyo, lakini tunataraji mazingira ya kufanya watu waone fursa zilizopo na jinsi ya kujiengage nazo. Kwa miaka hii 4 vijana wameuona mwanga wa maisha yao kwenye hili.
Jitihada za kutafuta ajira ni jitihada endelevu, na kumekuwa na hali ya ukosefu wa ajira duniani, kwa sababu ukiangalia nchi, taifa kubwa namba moja, Amerika. Amerika sasa hivi chini ya utawala wa Donald John Trump una vita. Vita ziko nyingi, lakini vita kubwa ni vita ya ajira. Ni vita ya ajira kwa wananchi wake wa United States of America, taifa ambalo watu wengi wanakimbilia kwenda huko kwenda kutafuta ustawi wa maisha. Na umeona mpaka sasa hivi ameweka sheria kali za kukabiliana na wakimbizi, hasa kule mpaka wa Mexico ambao kuna watu maalum wana kazi ya kuvusha watu kuhakikisha wanafika Marekani. Pamoja na ulinzi mkubwa, bado wanachimba mpaka njia za chini kwa chini, kama vile wale Apollo wanavyochimba kule Mererani. Kwa hiyo Amerika imeweka kuna kitu kinaitwa trade tariffs. Trade tariffs, kodi za kibiashara, kwa sababu bidhaa nyingi zinakwenda kuuzwa Marekani.
Kodi za kibiashara.
Sawa, Marekani ina uwezo, ina uchumi mkubwa, lakini watu wengi wa Marekani hawana ajira. Kwa hiyo anafanya zile trade tariffs makusudi ili viwanda vingi ambavyo wawekezaji wamepeleka vile viwanda China, kwa sababu China wameendelea katika namna moja, ama India wameendelea katika namna moja muhimu ambayo ile labor force, watu wa kufanya kazi katika viwanda wapo wa kutosha, kwanza kutokana na population ya nchi yao ilivyo, lakini vile vile kutokana na uwezo wa wananchi wamekuwa unajua sisi hapa tunasema sijui habari ya vyuo vya maendeleo ya wananchi ambavyo viko sasa hivi nadhani karibu kila mkoa. Tunazungumzia habari ya VETA, tunazungumzia kama kitu cha kawaida tu, lakini kwa mfano kule China ama kule India wanao artisans au wanao mafundi mchundo wa kutosha wa kuweza kuendesha hivyo viwanda. Leo hata kama hapa kwa mfano, hata kama utaanzisha kiwanda, utaleta cha kutengeneza cha kuchakata pamba, utaleta kiwanda kama cha Mwalimu Nyerere wakati ule cha kutengeneza nyuzi, halafu uweze kutengeneza vitambaa, halafu pia tutengeneze washonaji wenyewe wa nguo wako wapi? Lakini nchi kama Bangladeshi, ukipeleka pale kiwanda cha ushonaji, ukisema nataka washonaji wa nguo, utapata vijana maelfu kwa maelfu. Ukisema unataka kiwanda cha kuunganisha, kufanya assembling plant ya kuunganisha mapikipiki, utapata vijana wa kutosha, kwa sababu vijana wametayarishwa katika ufundi wa kuweza Katika taaluma mbalimbali za kuingia, hasa katika training, vocational training.
Unazungumzia elimu hapo sasa.
Unataka kufungua kiwanda cha kuunganisha baskeli, una vijana wangapi wanaweza kuzijua spana za baskeli na kuungaunga baskeli? Sawa, roboti zinatengeneza. Roboti kuna vitu vinatengeneza. Inatengeneza ringi, itatengeneza frame, lakini kuunganisha hizo ni kazi pia zinatakiwa zifanywe kwa mikono na watu.
Na watu.
Kwa hiyo unaona kwamba ndio maana Marekani imeweka trade tariffs kubwa kuhakikisha kwamba watu wanakwenda kuwekeza viwanda katika nchi hiyo ya Amerika katika kukabiliana na tatizo la ajira.
Ajira.
Vipi sasa kwa mazingira yetu hapa tunatokaje hapa? Hiyo ni Amerika, hiyo sasa ni China.
Ndio mojawapo unaona jitihada kubwa sasa hivi zinafanyika kuhakikisha kwamba inapatikana elimu ya mambo ya amali, elimu ya amali. Nimemsikia juzi Waziri Mkuu Majaliwa, Kassim Majaliwa akizungumzia kwamba hata kijana ana digrii ya chuo kikuu arudi VETA kupata mafunzo ya amali.
Arudi VETA.
Unajua unatoka chuo kikuu halafu kuna hii Building Better Tomorrow ambayo BBT ambayo imeanzishwa kwa makusudi kuwapa vijana ajira ya kilimo, kuhakikisha vijana wanapata ardhi na wanafanya kilimo cha kisasa.
Tomorrow. BBT.
Sasa utafanyaje kilimo wakati wewe umesomea business administration, umesomea marketing? Sasa marketing itakusaidia ukishavuna. Accounts itakusaidia ukishavuna. Lakini unawezaje kufanya service tractor? Unawezaje kufanya service power tiller? Unawezaje kuiendesha power tiller? Unajua na utaiwashaje hata kuipiga start za power tiller? Elimu ya ujasiriamali hatuna. Wenzetu wana elimu kubwa. Usione India. India karibu kila kijana anajua ufundi fulani. India iwe kama utampa, hata ukimpa harvester atajua namna ya kuihudumia harvester, kuitengeneza harvester ikiharibika, kuiendesha harvester na kuhakikisha kwamba inaweza kuvuna mazao. Sasa mnaweza mkafanya kilimo kikubwa lakini hamna operators kwa sababu kilimo kikubwa huwezi kuvuna kwa mkono. Ushaona? Kwa hiyo bado nchi yetu, unajua sisi bado sisi wa Tanzania bado tuna homa ya zamani. Homa ya ukoloni bado. Ushaona? Kama vile tunarithishana, tunadhani maendeleo yanaweza yakapatikana katika tu namna ambayo labda sijui yanakujaje, au kama ile kusema kwamba serikali inaweza kufanya kila kitu. Sisi wenyewe tu vijana wa nchi hii wanatakiwa, maanake mimi tena kwenye kijana nishapita.
Wewe.
Maana sisi tumechangia kadri tulivyoweza kuhakikisha kwamba katika siasa yetu wakati ule wa ujamaa tunajitegemea kweli. Tunajitegemea kwa sababu kwa mfano kama chakula, mtu mmoja amesema chakula. Chakula sisi tulikuwa bado kijembe kilikuwa cha mkono, hata tractors zilikuwa hamna. Na siasa za Nyerere zilikuwa siasa za kutaka kuwakomboa wenzetu. Tukawekewa sisi vikwazo vya kupata chakula. Tukapata njaa kubwa mwaka 74. 74 tulipata njaa kubwa hapa. Sisi tuko mashuleni. Karibu wanafunzi wote tulitoka mashuleni kwenda kulima.
Nakula unga wa njano.
Tulikwenda kulima kilimo kabla hata unga wa njano haujaja, ule ulikuwa msaada wa Umoja Mataifa. Kabla hata unga wa njano haujaja kuja kuokoa jahazi, tulifanya sisi wanaita kilimo cha kufa na kupona. Ghana nao walipata matatizo haya, wakaiga kwetu, wakaanzisha kuna kitu kinaitwa Operation Feed Yourself. Unaona bwana, yani jilishe.
Jilishe mwenyewe.
Jilishe mwenyewe. Hapa sisi kilimo cha kufa na kupona tulilima, tukawa na mazuri, tukavuna mihogo mingi sana, tukavuna mtama mwingi sana, tukaweza kupata ile food security. Lakini sasa hivi hatuna tatizo la food security. Sasa hivi tuna chakula mpaka kimezidi, mpaka wakulima wanasema kwa nini wanazuiwa mahindi yao wasiuze Zambia au wasipeleke Kenya wasifanye nini? Unaona bwana, na sasa serikali inajitahidi zaidi pia kuhakikisha kwamba inakuwa na akiba kubwa sana ya fedha za kigeni, kuhakikisha kwamba sio lazima maghala tu yawe na chakula, pia pesa muwe nazo. Unaweza ukawaachia wakulima wakauza chakula chao, lakini katokea mahitaji ya chakula, kama tuna fedha za kigeni, ni rahisi kununua mchele kutoka Vietnam kuliko kuutoa Kyela kufikisha hapa. Ni rahisi kununua mchele kutoka Thailand na huko wapi na kadhalika na mazao kama hayo ya ngano na kadhalika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo bado sisi vijana wengi wa leo hawajajitambua, Hawajajitambua namna ya kwamba nchi inatakiwa ifanyike vitu gani ili tuweze kujikwamua. Kila kijana afanye namna gani ili aweze kujitoa katika kuhakikisha kwamba anakuwa na mchango katika taifa hili. Wengi wanafikiria kuandika mistari, kukaa sijui labda atakuwa kama Diamond, ama atakuwa kama Alikiba, ama atakuwa kama Harmonize. Mbona Harmonize alikuja hapa alikuwa akiuzauza tu machinga na nini? Haiwezekani. Hiyo inakuwa ni bahati nasibu tu ya watu wachache. Lakini ili kuweza kupata maendeleo ni lazima kuhakikisha kwamba sasa, kwa mfano sisi tunaweza tukajielekeza zaidi katika mambo ya kilimo, tunaweza kujielekeza zaidi katika mambo ya uvuvi, tunaweza kujielekeza zaidi katika mambo ya madini, ambapo fursa hizo nyingi za maeneo hayo ya kufanya kazi, na serikali inajitahidi. Kwa mfano kama hiyo BBT ni jitihada kubwa sana. Na sasa hivi kwa sababu kwanza unammilikisha kijana ardhi, sababu vijana wengi wanashindwa kulima kwa sababu ardhi anaipata wapi?
Sawa sawa.
Lakini unapewa title deed tayari una eka 10 na umewekewa muundombinu wa kuhakikisha pale pana maji na maafisa wa kukusaidia na pembejeo zote. Hapo lazima kutakuwa na, kila mwaka kutakuwa na aina fulani na vile vile nasema kujifunza katika kupata elimu ya mambo ya ujasiriamali. Mfano kama sasa hivi ajira, sisi tuna mahusiano mazuri sana na nchi za Kiarabu. Tuna mahusiano mazuri sana na nchi ya Oman mfano wake. Oman ni nchi ambayo ilitawala sehemu fulani katika huku, manake Oman ilitawala maeneo ya pwani, ilitawala, na tuna mahusiano makubwa na watu.
Maeneo ya pwani.
Lakini Oman inaajiri wafanyakazi wengi wa viwandani, wafanyakazi wa huduma kama za City Council, mfano kuendesha magari yale ya takataka, kufanya usafi katika mji, kufanya hata viwanda, hata walimu, hata manesi. Wengi wanaagizia, wanatoka kutoka Bangladesh, kutoka India, kutoka Philippines, kutoka Malaysia. Kwani Tanzania hatuendi huko? Tumeona waziri wa kazi Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete alikuwa amekwenda katika falme za Kiarabu kuhakikisha kwamba Tanzania nayo, kwa sababu kwenda kufanya kazi nje sio utumwa. Nchi kama Bangladesh, nchi kama India inaingiza mapato mabilioni ya fedha kutokana na wafanyakazi wanaofanya kazi nje ya India kwa ajili ya kupeleka manake serikali yenyewe inapata pia gawio kutokana na wafanyakazi wake, kwa sababu ni mikataba ya
Kwa nje.
Lakini inapunguza utegemezi ndani.
kinchi, lakini pia na watu wanapata ajira kusaidia ndugu zao kule. Lakini wana wataalamu wa computers wengi, wana wataalamu wa mambo ya engineering wengi, wana wataalamu wa mambo ya afya wengi.
Wanaenda kuchukua teknolojia huko.
Wanakwenda
Wanapata exposure.
leo mpaka Marekani inachukua watu wa IT kutoka India. Vijana wanasoma India. Vijana wanasoma. Lakini hapa ukizungumzia suala la elimu, vijana watafute elimu wao wenyewe pia ni mtihani tena mkubwa sana kuhakikisha vijana hata wale ambao wanaopata.
Ona.
Kuna wakati fulani hapa vijana wengi walikuwa wanakwenda wakienda university wanapenda kusoma sheria. Kwa sababu kuna wakati fulani ilikuwa haya makesi ya kibiashara biashara na nini na nini, ikawa wanasheria kidogo wanalipwa lipwa vizuri. Kwa sasa hivi wanasheria wamejaa, maelfu ya wanasheria, soko la sheria lishakuwa tena haba. Lakini bado kuna masoko ya maeneo mengine ambayo tunaweza tukapata vijana wengi, na serikali inajitahidi. Kwa mfano kama waziri wa kazi alipoenda kule, nilimpongeza mimi, nilimwambia mimi nadhani kwa sababu tuna mahusiano mazuri na Saudi Arabia tena ya kale, tuna mahusiano mazuri na sababu sisi nchi za Kiarabu tulikuwa na mahusiano nao mazuri. Wakati fulani Mwalimu Nyerere alipoona Wapalestina wanaonewa, wanapigwa sana, wanaonewa, Nyerere akasema hapana, sisi tulikuwa na mahusiano sisi tulikuwa na mahusiano mazuri na Israel.
Akamuunga mkono Yasser Arafat.
Kilimanjaro Hotel imetengenezwa na Israel. Magorofa yote unaona ya kitega uchumi nini, haya yote yametengenezwa na Israel. Unaona tulikuwa na mahusiano mazuri sana na Israel, na training ya hata ya nani hapa ya mambo ya mfano huu wa JKT nini ilikuwa kama mambo ya manini training za Israel zilikuwa. Lakini alikuja alivyoona kwamba kwa nini wa Palestina wanakandamizwa na wao wana haki katika ile nchi. Akaacha uhusiano na Israel, tukavunja uhusiano na Israel, tukawa na uhusiano, akawa rafiki mkubwa wa Yasser Arafat, na nchi za Kiarabu zote tukawa tumeshirikiana nazo vizuri. Kwa hiyo bado sisi tuna mahusiano ya
Kimsingi tuna mtaji mkubwa wa kihistoria hapo.
wa kihistoria na wa kidiplomasia, lakini bado tuko juu ya mti.
Wa kidiplomasia.
Bado tuko juu ya mti. Warabu wana methali moja anasema abu fawqa aljazar, yani baba yangu bado yuko juu ya mti, hajashuka chini kuiona dunia.
Vijana wanaambiwa vizuri kuhusiana na namna gani ya kuweza kuzisogelea hizo fursa hususan za nje ya nchi. Wanauelewa huo?
Mimi ndio maana nasema vijana wetu wengi, mtu anaweza kukaa na simu, dunia iko kiganjani, na baada ya kutumia hiyo mitandao ya IT kuangalia namna gani anaweza kupata foreign exposure, kuangalia namna gani anaweza kupata fursa fulani, lakini yeye akaitumia hiyo.
Fursa.
Kama unamsikia mmoja kajifanya yeye anatoa mikopo kwa niaba ya spika wa bunge na kamweka picha, na wako wengi, na wako wengi wengi wanafanya wengi wengi na wanapata watu wanatumia. Sasa wanatumia, yani unajua ni very unajua haya ni mambo ambayo sisi wa Afrika tunajirudisha nyuma kwa sababu hatupendi kutumia fursa ya jambo vizuri.
Wanatumia majina ya watu vibaya.
Ukitumia fursa katika jambo vizuri utapata maendeleo, lakini ukitumia vibaya utarudi nyuma. Unakaa kwenye mitandao baada ya kutafuta labda elimu fulani, kufanya distance learning, uweze kujiunga labda na mahala fulani ukapata elimu fulani ambayo kwa kutumia, kwa kusoma tu kwa distance learning ukapata ule ujuzi ambao ukaweza kufanya kitu fulani. Lakini huwezi, utaandika message tu za kutukana watu, mpaka unabaki unashangaa. Lakini sasa ndio nasema jambo lolote likiingia linakuwa na matatizo yake. Lakini kuna watu ambao kweli wanataka kujifunza na wanaweza wakafanya kujifunza.
Ndo hayo.
Nchi kwa mfano kama ya Misri, nchi kama ya Misri, nchi yenyewe yote ni jangwa, lakini hebu angalia engineering ambayo watu wa Misri wanayo. Engineering, bwawa la Mwalimu Nyerere linajengwa na Arab contractors. Arab contractors hawa ni wahandisi wa Misri wenyewe.
Na wamejenga bwawa lao maarufu Aswan Dam kule.
Lile walisaidiwa wakati ule technology na Warusi wakati wa Gamal Abdel Nasser, lakini wameweza kujifunza.
Na Warusi.
Sasa hivi katika kila familia, awe ya mwanamke au mtoto wa kiume au mtoto wa kike, katika familia ya watu wa Misri hukosi daktari mmoja au wawili wa fani fulani, daktari wa engineering ama daktari wa medicine.
Sawa sawa.
Wana madaktari wengi ajabu. Wao Misri ndio wame-export madaktari. Ukienda Saudi Arabia madaktari karibu wote, ukiondosha wa kwao, lakini madaktari wengi wanatoka Misri. Ukienda huko Dubai, Oman, wapi, wana madaktari wengi kutoka Misri na wahandisi wengi kutoka Misri, kwa sababu kusomesha ukapata asilimia kubwa ya watu wenye ujuzi, halafu hiyo ikawa ni export. Hiyo labor pia inakuwa exported. Tunakuwa
Inakuwa ni kama ni mtaji. Unajua ni kwamba nimependa hiyo hoja ambayo umezungumza ya mwisho. Ni kwamba unajua sasa hivi dunia imebadilika sana. Yaani utaalamu umekuwa kama ni mtaji, yani ni kama ni tija ya ulinganisho kwa wengine. Na ni kwamba Mtei, ukizitazama kama anavyosema Mzee Atiki hapa, zitazame kwa mfano nchi za mashariki ambazo zinaitwa Tiger Country, Singapore, Vietnam, India, China, nyingi zilikuwa tunalingana nao ukitazama kimaendeleo miaka ile ya 60. Lakini wao ukitazama kuna vitu ambavyo walivifanya kwenye mataifa yao na wamefanya ilivyokuwa leo. Kwa mfano inatajwa kwa mfano walijenga watu wao, vijana wao kuhusu uzalendo, lakini vile hiyo dhana nzima ya kwenda kuchukua teknolojia sawa kwa mataifa mengine, kwa sababu kama unaweza kwenda kupeleka vijana kwa mfano China, India, Singapore, Marekani, tunategemea kwamba wakienda kule wakirudi waweze kuwa na ujuzi ambao sasa ukija huko nyumbani unakuwa kama ni tija ya ulinganisho kwa wengine. Leo hii kwa mfano China ukitazama miaka ile ya 60, miaka ya 50 ilikuwa ni nchi ambayo ni ya kawaida ukitazama, si ndio? Wakina Mao Zedong kama unavyojua, wakina Mao Zedong.
ndio.
Ukiangalia China miaka ya 70 ilikuwa nchi tu ya kawaida. Ukiangalia kwa mfano Singapore, wakina Lee Kuan Yew ilikuwa nchi ya kawaida. Kwa ni kwamba ni watu ambao walijitahidi katika kuwekeza katika watu, katika vijana. Leo hii tazama kwa mfano wao wakina Xi Jinping ni mpango wa miaka wa Mao Zedong, si ndio? Leo hii ukitazama hao wakina Lee Kuan Yew na mpango wake ule wa meritocracy, kuchagua vijana wenye sifa na wenye uwezo. Kwa ni kwamba kuna hoja za msingi hapa nafikiri zinazungumzwa namna gani kama taifa Tunaweza kuandaa watu wetu, tuangalie vipaumbele vyetu kama nchi, kwa sababu unajua kuwa na watu wengi vile vile sio factor ya uchumi. Kuna mataifa kama Taiwan wana watu milioni 23, sio? Hawana watu wengi, milioni 23. Singapore wana watu milioni 40, lakini kwa utazama watu wao wameinvest katika teknolojia, wameinvest katika uzalendo.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa na watu wengi ambao hawana tija la ulinganisho, wanaweza kawa ni soko kwa watu wengine, kwa sababu dunia ni ya washindani.
Kwa watu wengine. Sawa, Mzee Tike, wakati tunahitimisha mjadala wetu kuhusiana na miaka 4 ya Mheshimiwa Rais, tutazame walau kwa dakika 3 falsafa aliyokuja nayo. Kuna mtu alizungumza kuhusiana na R4 na wewe pia ulizigusia kidogo. Wakati anaingia madarakani, hali ya kisiasa ilikuwa ina myumbo. Watu kama kuna kuyumba hivi, watu hawaelewani.
Kuna vuta nikuvute.
Na bahati nzuri na yeye aliweka wazi kwamba kuna jambo la kurekebisha, ndo akaja na 4 R's. Akaanza kukutana na upinzani, vyama vya upinzani, kujaribu kuwaweka pamoja, kuzungumza, kwenda. Ikaenda ikaenda ikazaliwa kauli ya maridhiano. Lakini katikati ni kama kumetokea tena kutokuelewana. Nataka tupate take yako. Ni yeye hajaeleweka maana aliyokuwa anamaanisha kuhusu 4 R's au ni waliopokea 4 R's hawajaelewa?
Kwanza 4R imekuwa na interpretation, ya tafsiri ya 4R imekuwa kinyume na matarajio ya wengi, na hawakujua kwamba spectrum ya 4R ni pana zaidi kuliko vile ambavyo watu walivyokuwa wameipokea, na imetochukua muda kuweza, na mpaka sasa hivi tunafanya kazi hiyo. Aliposema kwamba falsafa yake ya 4R, alianza na hiyo reconciliation. Reconciliation maana yake kupata maridhiano, lakini kwa sababu kipindi kile kulikuwa na marufuku ya vyama vya mikutano, vyama vya siasa, kulikuwa na marufuku ya mikutano ya hadhara, kulikuwa na marufuku ya vyombo vya habari vingi vilifungiwa.
Mkutano wa kisiasa. Kukamatwa kwa wapinzani.
Wapinzani wengi walikuwa nadhani zaidi ya 10,000 nadhani walikuwa wako kwenye magereza. Kulikuwa na siasa ya mkono wa chuma wa mtangulizi. Mtangulizi alikuwa tena hataki siasa. Anasema siasa tulishafanya, tulishamaliza uchaguzi. Kwa hiyo hakuna siasa. Sasa tufanye kazi tu. Kwa hiyo hiyo kidogo ilileta mivutano na baadhi ya wanasiasa wengine wakatoroka na kadhalika. Yeye akawa na tangu mwanzo yeye rais amekuwa tangu alipokuwa makamu wa rais kidogo alikuwa mtizamo wake naweza kusema kwamba kuhusu wanasiasa ilikuwa tofauti na kiongozi wake mkuu, kwa sababu nakumbuka hata wakati aliposhambuliwa Tundu Lissu, wakati ule akiwa makamu wa rais, alipokwenda alimtembelea kule hospitali Nairobi na kadhalika na kadhalika. Lakini na mtangulizi wake alikuwa sio mtu mwenye kusema wamepigana.
Muda wetu ni mchache sana. Watu walimuelewa.
Ndio nasema sasa hiyo reconciliation maana yake watu walifikiria ni ya kisiasa tu. Lakini reconciliation ilikuwa pia maridhiano alikuwa anatakiwa katika maeneo mengi. Maridhiano kwa mfano katika mtoto wa kike kuambiwa akipata mimba asiende shule. Alibadilisha hiyo. Hiyo pia ni maridhiano. Maridhiano kuangalia walemavu wanahitaji nini. Maridhiano kuangalia vya taasisi za dini, alikwenda kuongea na baraza la maaskofu kule, wana mtizamo wao na wao walikuwa na malalamiko yao. Kwa hiyo maridhiano yalikuwa ni mapana zaidi kuliko watu walivyokuwa wanafikiria.
Wanafikiri haikuwa kisiasa.
Haikuwa ni siasa peke yake. Maridhiano ndio maana nimesema hata kidiplomasia tulikuwa bado na miumbo katika mahusiano na nchi za jirani. Ushaona kulikuwa na hali kama hiyo ya wasiwasi huku kusini, kulikuwa na hali ya kutoka wapiganaji wa kule wa Cabo Delgado na kuja, nakumbuka alifanya ziara kwenda pia Msumbiji.